Mi mtu naye nilikuwa nadai kufunza ni demu wangu, kusema ukweli. For free.
Akakucheat ama kuliendaje?
Demu wangu nilitaka kumfunza and then she was like, "Yo, this thing is not clocking," like I get aliamua kuchorea. So nika hey, okay. Huyo naye ndo nilikuwa nataka kumfunza for free.
Hebu bwana, mambo vipi, mambo freshi kama kawa kama dawa. This is another interview na niko tu maeneo fulani ambapo nimepata forex trader ambayo mnamjua online, amejificha ficha tu, lakini mimi nimempata hapa kwa restaurant ambapo anapiga tu shughuli hapa kwa light na kula kula na kufanya tu mambo yake, kwa sababu unajua weekend iko karibu kufikia na leo ni Friday na niko na yeye on the building. So today we are going to talk about forex. Most of the time watu kusema like I make money online, watu wanasema ni scam, kwa sababu most of the African huwa na believe if nafaa kufanya kazi ngumu nipate do, but huyu jamaa huwa anafanya forex. Najua haja kuwa na mbwembwe sana hivi kama ma forex trader, amekuwa tu akijificha. I think this is the first interview kwa hapa. Make sure kama unataka kufuatilia hadi mwisho, because I know kama utafuatilia hadi mwisho ata inspire wasee na anaweza change life yako, kwa sababu today we are talking about money. It's all about motivation, si zile vipindi like nafanyanga za entertainment. Today is a serious matter. Na in the building I have one and only Lionel, something like that.
LyonnestTrader, eh?
Aha, taburudia
LyonnestTrader, the king of gold himself.
mnyama mwenyewe.
Huyu sasa.
So unajisikiaje ukiwa forex trader ambaye una inspire watu wengi online?
Bro is cool. It's number one, financial freedom. Ndio kila kitu kila mzee anataka. Kama unataka kazi. Ehe, mimi sisi hatutaki kazi. Number one ni ile tu unajua like I have my freedom, I have my everything, like yani uko na full control of your time.
Okay, talking about you to be a trader, ulijulia wapi kutrade ama nani alikufunza kutrade? Ulienda ukasoma, ulisoma online? Unajua saa hii most of the trader wako na zile hub zao za kutrade, wanafunza watu. So mi nataka tu short story about you, ulijulia wapi kutrade?
Okay, in short, I did my form 4 2022. And then unajua hiyo after form 4 obvious uko na like one year ya kuwait for you to join campus. So that is the time I used like but the time like nimekuwa tu jiji and then by ndo nikaambiwa I had this friend, I don't know kama unaweza kumbuka what time hiyo time ya Worldcoin ikiwa in Kenya. Remember your Worldcoin used to scan people iris and then by end of the day you not create na install the app and then you get some money. Yeah. So that is what I used to do. That 2023 all the way to mpaka August. Yeah. So kutoka hapo August and then there's your friend wangu. I have a friend of mine, Raphael. So this guy ndo alikuja akaniambia, "Bro, there's something called trade, forex trading." And then like akaniambia with your hiyo unaona ile like una umejituma, uko na ile like una uko ambitious, you want to get new things and you are, yeah, akaniambia like unaweza go in for that. Na hiyo from August, unajua hiyo ndo time Worldcoin ilifungwa in Kenya, that 2023 after launching. So ndo nili give in to trading. Yeah.
So ulisema like your friend introduced you to forex trader. Okay, alikufunza kutrade ama ulisomea wapi specific? Kwa sababu sahii kuna online YouTube, kuna hao sasa mamenta, kuna mashule zimefunguliwa. So wewe ulisomea wapi kutoka day one wewe kusikia jina forex?
From day one. In short, kuna, do you know Kitengela Mall?
Kusikia
FX Pesa used to open a class there, classes there.
Na ikafungwa.
Exactly, na ilifungwa. So by that time nilikuwa nafanya Worldcoin huko, unajua tulikuwa tunaregister watu kwa mall, ndo nilipata like kuna classes za forex trading after kuambiwa na Raphael, and then nilikuwa I think I attended class for one week. Yeah.
The class was free ama mlikuwa na pay?
The class was free. I didn't pay. So ilikuwa, okay, what they did for me is like introduction. Nakumbuka I went for a Monday. I was introduced to something we call trend line, support and resistance. Tuesday, this guy akaniambia, "You need to open a live account," because I had money. Akaniambia now on a Wednesday already niko na live account. Me, I've never traded them account. On Wednesday niko na live account. On Thursday already nimeweka trade ya Euro USD. But sijui mahali niweka stop loss, sijui mahali niweka take profit. Naona tu trade zina run.
Ukablow.
I remember funding like $200, so nime trade hiyo on Thursday. So by Friday nakuja kuambia simu nisaidie kufunga as like $208, making $8. Sisi kumbuka vizuri in short, yeah.
So ulikuwa umepiga mahesabu by one month utakuwa na Audi.
Nakwambia, unajua as first time unakuwa interested like trading, unajua mentality iko like is a get rich quick. Ehe, nakwambia by like that 2020 nikasema by December already niko na mnyama mwenyewe.
So umesema after umejua introduction ya forex ulisomea hapo FX M-Pesa. So ulikaa for how long hivi?
Nilikaa for one week and then nili lock in mostly. I can say like mimi after that, yani nilikuwa introduced nikajua what kuna forex trading, nilienda more into YouTube. Mimi nimelearn YouTube sana, nimelearn, yeah, hizo mambo mingi how traders wanakuanga YouTube about their strategies, zote zimetoa YouTube, yeah.
So after hapo saa ukaingia saa the school of YouTube.
Yep.
Ukaanza kujisomesha.
Nimejifunza tu YouTube, unaona sasa hiyo by 2023, unajua tumejoin September university. So hiyo time ya kujoin university, I had my room, I have my time, so nime lock in to learn trading. Yeah.
So sasa bado unasoma ama ulishamaliza kusoma?
Kusoma trading ama kusoma shule?
Ndio umesema after umefanya trading bado ulikuwa ume lock in, ulikuwa shule. So kampo, I think ni kampo, si ndio? Saa hii umemaliza kampo ama?
So nimejoin 2023, boss yangu. September.
Unajua inaweza kuwa umefanya, unajua saa hii university unaweza fanya diploma 2 years na 2 years unaweza maliza 2024.
I'm full into Bachelor of Statistics.
Oh. So guys, unasikia, hata kama ni forex trader you must go to school and learn, kwa sababu hata kama uko na do, education matter, kwa sababu you don't know in future kama unaweza kuwa unataka kuwa politician ama unataka kufanya business. Yeah. So uko hapa, uko shule, do zimeanza kuingia mdogo mdogo, life imeanza kuchange, umeacha kuinama sasa.
Hapo kwanza niliacha kuinama kitambo. Kwanza hiyo after mimi nikiingia shule, in short nakwambia, oh, I had money.
Ukiingia shule ulikuwa na
I had like a million plus, bro.
Wait, come on guys, huyu msichana try kusema hivi, nikijoin campus I had 1 million plus. Ulikuwa umetoa wapi?
Worldcoin.
Oh, ulikuwa na trade Worldcoin.
I used to market Worldcoin. I used to buy coins. Unaona? Okay, ni kama sasa like I can give you this phone, huh? You don't know the value of the phone. Okay? Nimekuintroduce this is a phone, but you don't know the value of the phone. So after kukupea hii simu, I can come back, nakuja kwako, nimesha kuintroduce, nikuje ninunue kutoka kwako. You get? So kununua hii simu kutoka kwako, I'll buy it cheap because unajua Worldcoin ita launch is a cryptocurrency. So after ilikuwa ime launch was a lot of money, boss yangu. I used to buy Worldcoin like 200 per coin. Time ime launch was huge.
Okay, ulianza na Worldcoin ukaingia forex trader. What make you kuingia forex trader na unajua Worldcoin iko na do, then unaingia forex trader yenye unajua I don't, sijui kama ita make do ama ita ni backslide.
Okay, every time unataka kuinvest your obvious like future investment in short, eh? Unaangalia what is long term invest yenye itaweza long term investment itakupia some income, right? Worldcoin ilikuwa ikufe, si kitu ya long term. So sasa by the time obvious ilikuwa najua Worldcoin ikilaunch value yake inaisha. Hiyo ni cryptocurrency. It's like a Bitcoin, unaona inapanda inarudi. So I don't need that. So that's why like nili invest more into trading, nikaingia time yangu nikaweka into trading. Yeah.
Okay, tumeingia into trading, imeanza kuleta maziwa, pesa mbili tatu, kijana unaanza kung'ara. Mabeste walikufanyia ile mambo kukutenga ama walikuja wengi kwa sababu uko na do?
Okay. Mi nasema okay, unaona mafriend wangu wenye tumegrow na wao, like wenye tumesoma na wao high school, primary friends wenye tumegrow na wao. Mi kuanga na wao. Mi ni ule moro like I have to go na my weekends obviously unajua Monday to Friday niko locked in. Unaona? But sasa weekend sasa like Friday unajua Monday si trade, Friday jioni I don't trade. Niko locked in. It's like lazima nione mabeshte wangu. Mabeshte wako bado. Siwezi watenga.
Okay, mi kuna swali nataka kujiuliza, very simple.
Unasema pia sahii uko shule. Most of the time your life naonanga half of the day unakuanga live ukifunza watu kutrade, unakuanga live. So how do you manage trading, classes na kufanya tu shughuli zako?
Okay, najua malek, kuna malek anaweza watch, kuna macomrade ana watch.
Come on. You are lecturer na watch live yako kuunda pesa.
Obvious ndio, kwani unajua obvious una make salary ya lecturer, si ndio? Kuna ule comrade ana watch. Kwa street lazima ukuwe smart. Unaona? Si lazima niingie class every day ndo ujue like, oh, I'm going to school. Be smart. Be smart.
Guys, do you think, acha kwanza nicheke. Do you think like student ako live, lecturer ako live, the fellow student pia ako live, then huyu student anawafunza forex, how to make money, then huyu msee hiyo time ako class bado sijui utasema utaambia lecturer hiyo siku ulikuwa wapi, kwa sababu amekuwa na live, student amekuwa na live na huja attend, ama unaendanga live time yenye class imebounce?
Life mimi huingia kila siku.
Hata kama class iko lazima utaingia.
Of course, unaenda shule, where do you go to school?
Sikusoma.
Kusoma for what?
Get money.
And now you're making money. You can balance both. Balance the equation.
Si mimi nimesema, ni yeye amesema. Okay, for this year, talking about this year, I know most of the trader wameenda ushago, wameekelea trade wakapoteza. Kuna watu sahii wana make crazy amount, kuna watu wameachieve goals. Talking about this year, what huge amount yenye umemade this year yenye unasema hii do walai, sijui kama hii next year nitawahi made amount kama hii
The huge amount yenye nimemake this year.
this year? Yeah. Like umeingia trade pa ukapata na ukatoka.
So kuna what we call scaling, boss, in trading. Trading siwezi amka kesho ukasema like sasa naingia full maji, unless you are gambling. But ukiwa na plan, I need $500 in a day. You have hit your target. Maybe market imeamua imekufavor ikakupea 800. Do you need like you want now to say to like ni show off, unadai kushow watu umetengeneza 2000 in a day?
But hiyo inaweza kuwa like per day yenye unajua mimi nataka ile like leo unaona kama leo umeamka leo ukapata tuseme 1000 USD. Kama hiyo ndio haujai make kitu kama hiyo.
Yeah.
So ni day gani ushaiamka tu trade una make crazy amount yenye hujai achieve hapo this year?
So then nikamka, hey bro, okay.
Juu unajua hii mwaka umefanya analysis mingi sana. Unaweza kuwa trade yako like ukiweka nini history umemade a lot of millions, but mimi nataka ile day, ile siku tu moja ushaiamka hivi ikajipa tu trade. Sijui kama uliingia news PP nini CPU news ama kuna news mara tatu, kuna CPU, ni CPU ama ni CPI?
CPI news, NFP, PPI.
CPI, kuna PPI, NFP na kuna PPI.
Yeah, right.
Yeah, unajua hizo ni trading, hizo ni news zinaweza kurudia do haraka, then zinaweza kurudisha ushago haraka. Then apart from hizo kuna kwanga hizi normal trade. Unajua leo gold lazima itaenda chini, so ukaingia trade ukamake amount, crazy amount of money. Ni day gani hivi ama ni amount kama ngapi hivi ushai made per day?
Okay, the highest money I have ever made, it was on NFP News. I think May, June, between May or June, huh? Kulikuwa NFP News. That's when like, yani niseme ni kuflip account ya 1000 ile umeweka tu ikaende kaende, and by end of the day nilikafunga na 80,000 USD, 8,000 and something, something like that.
That is a crazy amount.
That was the highest money, but that is a gamble. Probably I can tell you like trading news, unajua ni ile is it account ienda ama upate pesa. Yeah.
So talking per day, ni which low amount, like leo nikiamka hivi lazima nipate hii amount. Bila mi kupata hii amount siwezi toka trade. Yani ile tu like tuseme kama minimum amount like lazima icheze hapo.
Okay, profits in trading is not guaranteed. I can't say that. Naweza amka leo Umeingia market, unajua like mi naye ni ule mtu mso believe kwa analysis zangu. Kama itanipea what I need to confirm, like now hii inaweza ingia in, entry yangu ni buy ama ni sell, siingii. So naweza kaa the whole day bila trading. So kwa na highest edge, the lowest amount naweza tengeneza a day na sina hiyo, sinanga hiyo. Iseta setup yangu confirm, I get a trade, I go in na target yangu sasa niki hit, I'm cool with it. Yeah.
Okay, amesema like trading is not like a business. Leo najua leo nitaenda kuuza nyanya, you'll get a profit of this. Forex is all about ups and down. Today inaweza kuwa mzuri, kesho mbaya, kesho nini. Today you can wake up as a millionaire, kesho you can make up as a poor. So nikuulize, can you advise someone out here umwambie forex is a business like other business?
Yeah, of course. Okay, unajua the only thing I can advise someone outside huko, as long as umeingia in trading, number one, toa mentality tu lazima get rich quick. It's not a get rich quick. Unaona? Kuna ile like unajua like Olions, unajua trading, you understand trading sana, analysis zako ziko sawa, but mbona drive? Unaona? Yeah, there's a reason because I believe in scaling. I better make like my $50 in a day than ile day like I want to make a 10,000 USD in a single day ya kulose your account. Unaona? So unaona ile ya kugrow, it's better to grow pole pole. So by end of the day unafika unajua target ni moja. Si kila mtu obvious, kila trader anataka kudrive, that is the what. Yeah. So what inaweza advise someone mwenye anadai like, oh, I wanna trade, I wanna make money. It's all about you believe like it is a see, get rich quick in short. Get the skill first. Ukishajua skill, ukisha get the skill, yani how you analyze your market, you do your analysis, simple. Capital sio shida. Kutrade, ku make money is not going to be an issue. Yeah.
Okay, after you knowing how to trade well vizuri, uko na marafiki, uko na familia, so ni nani wa kwanza wenye ulimfunza forex trader? Kwa sababu I think kama unaweza kuwa na skills ukatae kushare na watu, inaweza kuwa pia wewe like hauko like normal. Mbona alikujifungia na skills yenye unajua if I can share skills with this person pia anaweza make it.
Yeah.
Kati ya familia na marafiki, ni nani ulianza kufunza ama ni nani umewahi funza kati ya familia na marafiki?
After you do you understand trading, it's not going to be like a business ya kusaidia.
Si unaweza tu funza mmoja tu mwenye tu ako willing anakwambia, "Ah, bro, naona ukitrade huyo ni rafiki yako," ama tuseme kazi na anakuona ukitrade.
Yeah.
Nani hapo ushaifunza, familia ama?
Let me ask you, umeingia trading, eh? Okay, uko na skill. You can analyze your market very well, you can do everything very well, si ndio? There's someone anataka kumfunze this skill, is going to pay you. Yeah? There's someone anadai umfunze this skill. Like ni rafiki, ni family member for free.
So you do for business.
Unaona ina make I clock.
So you just mean like if you want me to divide my skills into your brain, you must give cash.
Yeah. Yeah, sure.
Lie.
Mimi mtu naye nilikuwa nadai kufunza ni demu wangu kusema ukweli. For free.
Akakucheat ama kuliendaje?
Demu wangu nilitaka kumfunza and then she was like, yo, this thing is not clocking, like I get aliamua kuchorea. So nika hey, okay. Huyo naye ndo nilikuwa nataka kumfunza for free.
Forex.
Ehe. Ama ndugu zangu bado ni wadogo, so siwezi wa introduce. So lazima wa get some age maybe. Ka sister yangu ndo kana mada fort. So maybe ndo naweza mwanza kumfunza. Yeah, of course.
But in future utamfunza girlfriend wako wenye utakuwa naye.
Wife wangu ama sister yangu ama
Tuseme girlfriend ama wife yako.